Mimi ananipa kama zawadi. Zawadi gani sasa? Yaani miwani nimeitupa pale chini naikuta kitandani. Alafu kitanda nimeingia sijakitandika, nakuta kimetandikwa. Hii sio zawadi. Zawadi sasa zawadi za namna gani hizi? Dogo itakuwa miwani kaona inamletea mauzauza ndo kama nisusie mimi. Sasa nakurudishia huko huko.
Haya basi, haina shida mkurugenzi. Nimekuelewa vizuri sana. Haya, asante.
Kwanza mume wangu nilikuwa nasubiri tu ukate simu nikupe pongezi. Ah, we mwanaume basi tena.
Unajua mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Kwenye haya maisha kuna wakati unatakiwa na roho mbaya sana. Usione mke wangu hawa watu waliofanikiwa wana roho mbaya sana. Kwa hiyo hata kama anapotumia pesa yake sio busara kumuingilia kwenye matumizi yake, kwa sababu aliipatia uchungu ile pesa. Kwa hiyo mke wangu, tukiona sisi mtu anataka kuingia kwenye 18 zetu, atupishe kwa kweli. Au unasemaje?
Kweli mume wangu, lakini mimi unanitisha.
Kwa nini?
Maana nasikiaga muda mwingine ukiona mtu amefanikiwa, labda kama unataka ufanikiwe, mtoe mtu wako wa karibu unayempenda, labda kama ni mamako au mke wako. Sana hivi unavyonipenda hivi mume wangu, utakuwa unitoi kweli?
Si kwako wewe mke wangu. Unajua mke wangu, wewe nakuona kama malaika. Sawa eh? Na enjoy sana kuwa na wewe. Yes, asante sana kwa kunijali mke wangu. Yani. Ndio maana ukiwa unaondoka hivi ukitoka, nakuwa nakufikiria wewe tu. Sawa. Kwa hiyo mke wangu, mimi nakupenda na kujali, kuwa na amani kabisa. Na nitakulinda nikiwa kama mume wako. Usiwe na wasiwasi, sawa? Relax.
Asante mume wangu. Lakini kwa kile kitendo unamfanyia Mirasha? Hapana.
Huyo ndo chizi mazima huyo. Huyo.
Nikwambie, mimi kipindi napita hivi nikawa naogopa labda anaweza akanijua. Kumbe hana hata moja.
Kumbe ulimuona eh?
Nimemuona, lakini na yeye nimeonana naye hivi, lakini hajaweza kunijua kabisa. Nilihofia labda angeweza kunikimbilia.
Yule mke wangu tayari ubongo umeshasambaratishwa, yaani ubongo wa mbele umerudi nyuma, wakati umerudi mbele, hawezi kukumbuka chochote. Relax. Yeah.
Afra, kiukweli miwani yako imenishinda. Tena siwezi kuishi nayo kabisa. Kwa vitu tu ambavyo vimenitokea kwa muda mfupi. Mimi nimekurudishia miwani yako.
Kama umeshindwa kuitumia miwani yangu, sawa nipe.
Shika, ndiyo, shika miwani yako.
Kama siku ile nilivyokuambia, ukitumia vibaya ni mbaya, ukitumia vizuri ni nzuri. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Macho, naomba unipatie shilingi 10,000.
Nani Afra? Si mwekundu wa Msimbazi huo? Sasa nisikilize Afra, sawa eh? Samahani ndugu yangu. Hiyo miwani nimerudisha kwa makosa yani. Yaani mimi mwenyewe tu si unajua tena mapepe yangu, yani nimeamka tu nikakurupuka nikasema eti nirudishe miwani. Nilikuwa naomba tu nipatie. Mimi nitajua mwenyewe jinsi ya kuishi nayo kwa sababu nilikuwa sijui jinsi ya kuitumia. Kumbe tu ukishika ukiomba kitu tu jamani. Wewe ni gay tu hapa sasa. Mimi nitajua mwenyewe naenda kuishi nao vipi.
Kama zawadi yangu umeirudisha, basi siwezi kukupatia.
Sasa nirudishaje jamani?
Kama zawadi yangu umeshindwa kuitumia, basi uchukue hii 10,000, utaweza kuitumia.
Kwa Hiyo 10,000 inatoka kwenye miwani. Baba sawa, asante hata kwa hicho ulichonipa, sawa eh? Ah, kwa heri eh.
Haya, kwaheri.
Oya Jebla. Sasa usile kwa kile ubwabwa wa watu kwa tu. Unakula ubwabwa wa odi namba kweli unataka mimi. Samani huyu. Sasa ubwabwa huu wa Jebla huu. Jebla kula peke yako ubwabwa, sawa eh? Sasa wewe odi namba nakwambia leo utashinda na njaa leo, nakwambia mpaka ukome. Anakula tu na yaani nakwambiaje, wewe utajua utakula majani leo. Nakwambia kila siku baba kula kula samaki sitaki, kula ubwabwa uwe na watu ubwabwa uridhike sawa basi. Yaani nakwambiaje? Na umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini nakwambia? Umekuja kufanya nini? Ajabu napokula kula ubwabwa peke yako. Kula. Kula.
Ado, ado, ado. Sio kutafika wazidi omba Mola. Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata. Ado, ado, ado. Amatajibu kamate madola. Ado, ado, ado. Yeah. Ado, ado, ado. Ado, ado, ado.
Ah, shit. Kumbe simu ina password. Hii issue ndogo kwangu. Kama nachezea makufuli na password afu nayatoa, siwezi shindwa simu kama hii.
Amekuibia nini kwani? Maana mimi nimeona tu kuna kitu amekupola hapa afu amekimbia. Nimejaribu kumkimbiza mpaka mbele kule, lakini nimemkosa.
Sitaki shobo.
Eh? Ah! Kumbe dishi bovu ndugu yangu. Basi itakuwa amekuibia hivyo vikorokoro vyako. Mimi nikajua labda amekuibia kitu cha maana, simu au pesa. Nikimpata kidogo naweza nikaja nikapata posho. Kumbe umeibiwa makopokopo yako hayo. Na una bahati wewe. Leo niko vizuri. Lakini ningekuwa vibaya, ningekupeleka geto tukacheze. Maana sipendwi na mademo mtaani mpaka machizi.
Nimesema sitaki shobo, sitaki shobo.
Ah, hii dunia inaelekea mwisho ndugu yangu. Mdada mrembo kama hivyo ndugu yangu, dishi bovu.
Toka. Toka.
Sasa unanifukuza kama nani wewe?
Toka, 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 toka.
Kipanado! Kipanado! Kipanado!
Naam.
Ndio tunakuita, ulikuwa wapi wewe?
Nilikuwa ndani naangalia video.
Alafu wewe huwa sipendi mashauzi. Muda wote tunakuita uko unafanya nini ndani wewe? Hiyo TV gani unaangalia wewe? Kipanado? Kipanado? Oya. Hey. Umenikumbuka eh? Sasa sikia. Nenda ofisini kwa Kuba. Kuna simu yangu nilimpa toka jana. Ina password nikamwambia niflashie. Kaichukue, nenda kaniuzie. Ninachokitaka kuja hapa ni pesa na si kitu kingine. Nielewe kwa makini. Sitaki simu. Nenda kaiuze uje na pesa. Ukifeli, oya Kipanado unanijua babu. He.
Sasa hiyo simu nikauza shilingi ngapi? Maana naona analegea maelekezo kibao, afu nitajia hata bei yenyewe.
Hiyo simu ukiiona utajua thamani yake. Ndio utajua mwenyewe uuze shilingi ngapi. Ninachokitaka mimi ni hela.
Baridi. Sema nini blaza? Kuna mchizi boti mmoja ananiletea miti kadi za kishamba. Kanikuta mimi huko mtanda gombania 200 na dogo, anakaribia kunigombelezea. Kugombelezea yule dogo, kanipiga makofi, kanipiga ngumi mwanangu, kanipiga mtama hata sielewi. Na alama hapo mgongoni hata wewe acha tu blaza.
Wewe huyo jamaa unamjua?
Nikimwona kwa sura namjua ila kwa jina simjui.
Sio kesi Kipanado. Kwanza fanya maarifa ya simu hiyo niliyokuambia. Alafu kirudi unanipa maelekezo ya kutosha. Changamka sasa hapo mwenyewe.
Kula mbakishie baba, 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 kula, kula, kula mbakishie baba, kula mbakishie baba, kula mbakishie baba, kula mbakishie baba, kula mbakishie, kula, kula, kula mbakishie baba, kula mbakishie baba, kula mbakishie baba, kula, kula.
Pole sana. Mungu alaani waliokufanya uwe hivi. Lakini kama wewe unacheza na akili za watu, basi na wewe wanacheza na akili zako. Pole sana. Mungu atakusaidia.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari. Anepanga na kupangua
Maskini ya Mungu, jua kali sana tena linawaka vibaya mno, alafu huyu mbuzi yupo juani, navyomwangalia anaonekana kama ana kiu na maji. Mwenyezi Mungu alisema tuwe na huruma na viumbe hai. Hebu ngoja nifanye kitu hapa.
Na wala usikate tamaa. Ado, ado, ado. Sio utafika wezidi omba Mola. Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata. Ado, ado, ado. Amatajibu kamate madola. Ado, ado, ado. Yeah. Ado, ado, ado. Ado, ado, ado. Ado, ado, ado. Ado, ado, ado.
Naona Nsela kwisa umeleta nzigo.
Ndio nimeleta yale madumu yako bwana Kinyonde. Si umeniagiza madumu matano?
Ndio.
Kwa hiyo haya mawili bado matatu. Kwa hiyo mimi nao mawili ndani afu nigeni nikamalizia hayo matatu.
Hiyo safi hiyo. Sasa Nsela mbona moja lijajaa ile?
Samahani Kinyonde. Unajua kipindi natoka bombani na kuja nyumbani kwako, nilipofika njiani pale nilikutana na mbuzi. Kwa hiyo nimeona kakaa sehemu ya jua kali, alafu inaonekana hata hajanywa maji muda mrefu. Kwa hiyo nikaona bora nikimbilie ndoo hii nyumbani kwetu, niende pale nikampe maji kidogo. Kwa nikachukua dumu moja nikamimina nikampa maji akanywa pale kidogo, mimi roho yangu ikawa na amani, ndo nikaleta huku maji. Lakini sasa nikawa nimesema nikileta huku nitakwambia, kwa sababu kutoka pale nilipompa mbuzi maji mpaka bombani ni mbali. Lakini kutoka pale kwa mbuzi mpaka hapa ni karibu. Kwa hiyo nikaona bora tu nije afu nitakuelekeza. Sasa nashangaa nikasahau kukwambia ndugu yangu, samahani.
Yaani Nsela jao kweli yani. Yaani Nsela wewe unajua mimi mishe zangu kunyumba hapa. Yaani lazima wagonjwa wengi. Yaani jioni kuna wagonjwa niwafanyie tiba nyungu. Niwapige nyungu kidogo maji haya kwa sababu waoge. Ndio maana nikasema Nsela niletee madumu matano. Sawa. Hasa Nsela unaleta maji nusu nusu kweli Nsela?
Unajua bwana Kinyonde, hata Mwenyezi Mungu alisema kwamba tuwe na huruma hata kwa viumbe hai. Hajamaanisha kwamba sisi kwa sisi ndio tuhurumiane, hata kwa wanyama na wenyewe tu tunawaonea huruma. Kwa hiyo mimi kumsaidia yule mnyama, mimi kidogo roho yangu imeridhika. Lakini hapa mimi naona asiwe mambo mengi, sababu naona mada itakuwa ndefu. Wewe chukua haya madumu mawili, moja na nusu, ya mimine ndani. Wewe uniagiza madumu matano?
Ndio.
Haya mimi nafanya kama nimekupa bure. Bure kabisa yani. Chukua bure haya mawili, usinilipe chochote. Alafu naenda kukuchotea madumu yako matano na kuletea.
Sasa Nsela ni kidogo sasa hivi umekuja ni kwenye njia. Yaani kwenye mstari ulionyoka hivi. Ujue mimi niliposikia masuala ya mbuzi nikajua maji umempa Lunya. Sawa? Kumbe umempa mbuzi, yani mbuzi nyama wewe. Hiyo Nsela safi hiyo. Sawa? Yaani hapo ulikuwa tayari ushaanza kunivuruga kidogo. Unampaje maji Lunya? Maji nimeagiza mimi, wewe unampa Lunya. Kumbe mbuzi nyama, Nsela noma sana.
Kinyonde bwana eh. Sasa maji nimempa Lunya tena Lunya kapata nini hapa? Yaani mtu mzima lakini ndugu yangu akili za kitoto bado. Letea basi madumu ndugu yangu, akuletea madumu yako matano hayo.
Akili imechoka mwili na roho. Nimejaribu kuangalia hatimiliki zote za nyumba, viwanja, nimefanikiwa kuipata ile ya kiwanja kile cha juu kule unachotaka kukiuza.
Unajua hapa blaza alicheza rafu sana.
Kwa nini?
Alikosea sana. Haiwezekani amwandike Milasha ndio mlisi.
Mume wangu naona unakosea sana.
Kivipi sasa?
Kuna tatizo gani? Au kuna ubaya gani mzazi kummilikisha mali mwanawe? Unataka kuniambia wewe ukiwa na mali huwezi kumrithisha mwanao?
Mke wangu, nikuulize swali tu. Labda faida yangu mimi hapo ni ipi? Iwapo yule mtoto nimemlea angali mdogo, nimetumia gharama zangu nyingi sana. Kumbuka aliwahi kuumwa yule mtoto, pesa nyingi sana zilinitoka. Inawezekanaje hii?
Oh. Unazungumzia kuhusu faida? Mume wangu bwana. Faida ni yeye mwenyewe sasa mtoto. Akishakuwa kama hivi, atakaa ataangalia kwamba hapa aliponisaidia baba kunitunzia mali zangu mpaka leo hii kuna chochote kitu hiki hapa natakiwa nimpe. Ni yeye mwenyewe mtoto na mapenzi yake. Wewe unataka kufanya nini sasa? Na ikiwa mzazi kashammilikisha mtoto wake, Mimi sioni kama kuna kosa hapo.
Hii sijaiona kama iko sawa kabisa mke wangu, kwa sababu nimehangaika sana na huyo mtoto mambo mengi sana. Halafu leo inakuwa hivi. Kaka alinikosea sana kusema kweli. Kabisa.
Ndio hivyo, huna jinsi. Hana kosa hapo.
Nani?
Ndio msikilize.
Namba ngeni. Halo? Halo? Simu yako inakatakata sana, sikusikii vizuri. Halo? Safi, habari? Naam. Unasema? Wanunuzi wa kiwanja wamefika?
Wewe.
Okay, sawa, nimekuelewa. Okay, sawa. Sawa, asante. Wanunuzi wa kiwanja wamefika mke wangu.
Ngoja kwanza mume wangu. Kwa hiyo unafanyaje sasa na mambo ndo kama hivyo?
Akili yangu ni kubwa sana. Utajua nini cha kufanya.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupanga.
Unajua Mungu mwenyewe atakuwa na makusudio yake kukufanya mtoto mbichi na mrembo kama wewe kuwa hivyo. Lazima upate watu wa kukunani, wa kukuweka sawa. Hautakiwi uwe na chunusi. Mimi najua unapenda Big Bomb. Na mimi nauza Big Bomb nyumbani kwangu. Lakini sasa hapa nitaenda kukupa mimi mwenyewe ya kwangu binafsi. Umeona? Mimi nimechukia kukupenda. Wazungu wanasema kukulove. Yes, mimi nimekupenda, nimekumind. Wewe ni mtoto mzuri. Sema watu wanakusahau kwenye hii dunia. Sasa wewe kuwa na mimi, halafu sasa mimi niende nikakupa Big Bomb. Tuzetu.
Tamu, tamu.
Nenda kukupa tamu.
Tamu.
Yes.
Tamu.
Tumia sabuni. Lini kunguru akakosa mzoga.
Tamu, tamu. Tamu,
Tumia sabuni. Tumia sabuni.
Hebu sikiliza kwa makini wa mpumbavu. Sio kila machizi unaona wanarandaranda mitaani basi ukajua ni machizi kweli. Wengine kuna vitu tumevipoteza tunavitafuta. Kuwa makini.
Angenibaka